Hawa ni miongoni mwa kundi kubwa la vijana wanaojishughulisha na kazi za utengenezaji wa vyombo vya moto kama magari ya aina mbalimbali, kupaka rangi, kuchomea vitu vya chuma na shughuli nyingine zote zinazohusisha fani hiyo ya ufundi. Katika kundi hili la vijana wapo waliopitia vyuo vya ufundi stadi na wale wanaojifunza kupitia gereji mtaani.
Ni kazi ambayo mzuri ukiwa unaijua, sababu kazi ambayo unaweza ukaenda sehemu yoyote na ukafanya, yaani sehemu yoyote utakapoamua, hata utakapoamua kutembea sehemu yoyote unafika na unapata ajira kuhusiana na hii kazi. Ukiamua kuajiriwa, ukiamua kujiajiri, fursa inapatikana.
Nafikiri wale wasiojua wengi wanasema kwamba gereji ni sehemu ambayo wanapelekwa watu ambao wameshindwa maisha, ikiwa watoto wao mashuleni huko wakitoka, akiwa mtukutu anachukuliwa anapelekwa gereji kwa kusema bwana wewe, kwa sababu tumekushindwa hapa nyumbani, basi utaenda kufanya kazi gereji.
Kazi ya ufundi wa vyombo vya moto inatoa ajira kwa vijana wengi hususan wa kiume kwenye maeneo ya mijini. Kwa wastani gereji moja ina uwezo wa kuwa na vijana kuanzia 25 na kuendelea walioajiriwa au kujiajiri wenyewe. Kulingana na vijana hao, wanasema kazi ya ufundi wa vyombo vya moto ina manufaa makubwa iwapo utatambua wajibu wako na kufanya kazi kwa kuzingatia uweledi na mahitaji ya wateja. Lakini pamoja na uzuri na manufaa ya kazi ya ufundi kwao, vijana hao wanadai kukutana na mitazamo hasi kwenye jamii inayowazunguka.
Hii kazi sio kama wanavyoichukulia watu wengine kwamba labda anayefanya hii kazi hana elimu. Hapana, hii kazi yenyewe unaweza ukafanya hata kama ukiwa na elimu au una elimu. Sababu kama mimi mwenyewe ni fundi, ila nimeenda darasani. Nimeenda darasani, nikasoma, kusomea ufundi, nikamaliza, nikaamua kwenda mtaani, kwenda kujiajiri.
Hata hivyo, kazi ya ufundi na changamoto zake kama zilivyo kazi nyingine, na inahitaji umakini na kuzingatia swala la usalama wao.
Kipindi cha nyuma hatukuwa na hicho kitu kufuatilia usalama, na ndio maana zilikuwa ajali zinatokea mara kwa mara katika hizi kazi zetu, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kidogo usalama tunaufuatilia kwa sababu hata serikali nayo inatufuatilia pia kuhusu usalama.
Arafat Kaondo na Haidari Hashimu ni vijana wanaojifunza fani ya ufundi. Wanaeleza kwa nini wamechagua kazi hiyo.
Lengo la kujifunza ni kupata ufundi ili tuweze kujiajiri na kuajiri vijana wenzetu wengine ambao wapo mitaani.
Nashukuru ilikuwa ni moja ya malengo yangu niwe fundi na pia niwe dereva, lakini kwamba sikuweza kuwa dereva kubahatisha pasi na kupitia mafunzo ya fundi dereva na ufundi magari pia, ili niwe dereva wa kuhakiki na dereva mwenye uhakika na kile anachokifanyia kazi.
Jamii inazungumziaje shughuli zifanyazo na vijana hawa?
Nimeona vijana wengi wamejiajiri hapa kwa ajili ya hizi kazi, na watu wengine wanafikiri kwamba kazi hizi ni za watu ambao hawajaenda shule, lakini hapa kuna watu wengine wana elimu zao nzuri, wamesoma vizuri, lakini wameamua kujiingiza katika shughuli kama hizi za ufundi. Kwa hiyo ninawashauri kwamba hata watu wengine pia katika jamii waone kwamba hii pia ni fursa mojawapo.